Ndugu zanguni katika iman, suala la kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala linakusanya vigawanyo vitatu vya tauhidi, kwa maana ya kwamba huwezi ukahesabika na kuingia katika kundi la watu waliomwamini Allah subhanahu wa ta'ala isipokuwa uwe unaamini vigawanyo vitatu vya tauhidi ambavyo ni at-tauhidur rububiyya wat-tauhidul uluhiyya wat-tauhidu al-asma'i was-sifat. Yani tauhidur rububiyya, kumpwekesha Allah subhanahu wa ta'ala katika rububiyya yake, wa tauhidul uluhiyya, na kumpwekesha Allah subhanahu wa ta'ala katika uluhiyya yake, yani katika kuabudiwa, wa tauhidul asma'i was sifat, yani kumpwekesha Allah subhanahu wa ta'ala katika majina yake na sifa zake. Yani maelezo yake ni hivi: tunaposema tauhidur rububiyya, wanawachuoni wanasema huwa tauhidullahi ta'ala biaf'alihi, ni pale unapompwekesha Allah subhanahu wa ta'ala kwa matendo yake. Wadhalika bi'tiqadi annahu almutafarridu subhanahu bilkhalqi warrizqi walmulki wattadbiri walihyai walimatati, yani kama vile mtu kuitakidi katika moyo wake kwamba yeye Allah subhana amepwekeka, yuko peke yake katika kuumba kwake, kwa maana ya kwamba hakuna yoyote ana uwezo wa kuumba isipokuwa yeye. Yeye Allah subhanahu wa ta'ala amepwekeka katika ufalme wake, yani hana mshirika. Yeye Allah subhanahu wa ta'ala amepwekeka katika tadbiri, tadabir, namna ya kuendesha mambo, kwamba mambo haya anayaendesha yeye mwenyewe bila ya msaada na ushirika wa mtu yoyote au na ushirika wa yoyote katika kiumbe chake. Lakini pia vile vile uamini kwamba yeye Allah subhanahu wa ta'ala ndo anayehuisha na kufisha na mfano wa hayo, kama vile alivyosema Allah mtukufu, ala lahul khalqu wal amru, elewa kwamba yeye ndo mwenye kuumba na yeye peke yake ndo mwenye amri na kupeleka mambo yote. Tabarakallahu rabbul alamin, ametukuka, ameepukwa na makosa, ametakasika Allah Mola wa walimwengu. Lakini pia tukiangalia tauhidi hii, ukitoa mambo ya labda kuna dalili, basi tauhidi hii imethibiti katika maumbile pia vile vile. Yani ukiangalia katika maumbile basi imethibiti. Hadithi inasema kwamba Mtume swalla sallam amesema, ma min mauludin, ni hadithi ya Abi Huraira radhiyallahu anhu, anasema ma min mauludin yuladu illa ala alfitra, hakuna kizaliwa chochote kile kinachozaliwa isipokuwa huzaliwa juu ya maumbile yale aliyoyaumba Allah. Fa abawahu yuhawidanihi au yunassiranihi au yumajjisanihi. Sasa wazazi wake wawili ima humuingiza katika Uyahudi au humuingiza katika Unasara au humuingiza katika Umajusi. Sasa tunakutia kwamba hapa Mtume swalla sallam amezitaja dini ambazo mtoto huwa anaingizwa. Ametaja dini ya Uyahudi kwamba wazee wake ima watamchagulia dini ya Uyahudi, akataja dini ya Unasara kwamba wazee wake ima watamchagulia dini ya Unasara, akataja Umajusi kwamba ima wazee wake watamuingiza katika Umajusi ende akaabudu moto. Sasa kwa nini Mtume swalla sallam hakusema au yusallimanihi, au watamuingiza katika Uislamu? Na Uislamu upo. Hajasema au yusallimanihi. Kwa sababu gani?
Kwa sababu Uislamu muwafiqun lilfitra, umewafikiana na maumbile, yani tangu anazaliwa ameumbwa hivyo kwamba yeye ni Muislamu. Sasa alhasil ni kwamba tauhidur rububiyya imethibiti katika kitabu na sunna, bali imethibiti pia katika maumbile ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ametuumba nayo, na ndio maana mpaka tunapozaliwa basi tunazaliwa katika Uislamu tukiwa tumewafikiana na maumbile aliyotuumba nayo Allah subhanahu wa ta'ala. Anasemaje Allah katika surati Rum? Imekuja katika aya 30 surati Rum, faaqim wajhaka lid-dini hanifa fitrata Allahi allati fatara an-nasa 'alayha la tabdila li khalqi llah dhalika ad-dinul qayyim. Simamisha uso wako kwa dini ambayo ni hanifa, dinu alhanafiya, dini ya tauhidi. Fitrata Allahi allati fatara an-nasa 'alayha, ni maumbile ya Allah ambayo Allah amewaumbia nayo dini hiyo. La tabdila li khalqillah, usibadilishe maumbile ya Allah ukachagua maumbile mengine ambayo hakukuumba nayo Allah. Baki katika Uislamu wako, baki katika imani yako hiyo ya kumpwekesha Allah subhanahu wa ta'ala katika rububia yake. Dhalika dinul qayyim, hiyo ndiyo dini ya sawasawa. Tanbihi, huku kuikiri tauhidur rububia, yani mtu akakiri kwamba Allah subhanahu wa ta'ala mimi ndo aliyeniumba katika tumbo la mama yangu, akaanza kuniruzuku tangia huko kwenye tumbo la mama yangu, akanipa riziki, akanichunga, akanilea na shari za mashetani huko mpaka nikazaliwa, akanichunga pia na shari za mashetani baada ya mimi kuzaliwa. Nikakua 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 mpaka nikafikiria nilivyofikiria. Mtu akawa anaamini hayo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ndo aliyeyasimamia, akawa anaamini kwamba Allah ndo aliyeotesha mimea, akawa anaamini kwamba Allah ndo anayeteremsha mvua, akatoa riziki kupitia mvua hiyo katika ardhi. Yani mtu akawa anayaamini hayo. Nataka niseme kwamba hayo hayamsababishi mtu, yani imani hiyo peke yake haijamsababisha mtu kuitwa kwamba yeye ni Muislamu, kwamba ameingia katika Uislamu, kwa sababu hayo hata washirikina wanayakubali kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ndo mtendaji wa hayo. Yani hilo hata mshirikina kafiri anakubali. Na ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala akasema katika suratu Luqman, wala in sa'altahum man khalaqa as-samawati wal arda la yaqulunna Allah, na kama utawauliza hao washirikina ni nani aliyeumba mbingu na ardhi, basi husema ni Allah. Ni aya katika suratu Luqman sawa sawa. Hii aya ya pili ni aya katika suratu Yunus. Allah anasema qul man yarzuqukum minas samai wal ardi amman yamliku as-sam'a wal absara wa man yukhrijul hayya minal mayyiti wa yukhrijul mayyita minal hayyi wa man yudabbiru al-amra. Sema Muhammad, waulize hao washirikina hao, ni nani ambaye anakuruzukuni kutoka kwenye mbingu na kutoka kwenye ardhi, au ni nani ambaye anamiliki as-sam'a wal absara, yani usikivu na uoni, masikio na macho. Waman yukhrijul hayya minal mayyit, na ni nani anayetoa vilivyo hai katika vile ambavyo vimekufa. Wa yukhrijul mayyita minal hayy, na nani anayemtoa maiti katika yule aliye hai. Waman yudabbiru al-amra, nani anaendesha mambo. Makafiri hao wakiulizwa, fasayaqulunna Allah, watasema ni Allah. Faqul afala tattaqun, sema uambie basi hamumuogopi huyo Allah, hamumchi? Lakini pamoja na hayo ambayo yanaelezwa kwamba hivi ndo walivyokuwa hao mushirikina wanapambana na Mtume swalla sallama katika kueleweshwa jambo hilo, Na yani kuulizwa hivyo halafu wakajibu kwamba ni Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini pamoja na hayo na imani zao hizo kwamba Allah ndo aliyeyafanya, Mtume SAW sallama alipigana nao qitalan shadida, vita vikali sana, kuonyesha kwamba hilo halikuwasababisha wao kuingia katika Uislamu. Hapa tunapata radi kwa jamaatu tablighi ambao wao dawa yao imejikita katika tauhidur rububiyya, kumpwekesha Allah katika matendo. Kwa hiyo wakilingania wao, ukiwasikiliza basi utasikia tu kwamba tumshukuruni Allah subhanahu wa ta'ala kwa sababu yeye ndo aliyetuumba. Allah subhanahu wa ta'ala yeye ndo anayetupa riziki. Allah subhanahu wa ta'ala. Yani wao wanalingania katika tauhidi hii tu, kigawanyo hichi tu cha tauhidi, hawamili wakenda kwenye kigawanyo chengine chochote, ambavyo viwili hatujavisoma, kimoja ndio hichi hapa tumekisoma. Kwa hiyo wao wakisimama basi Allah subhanahu wa ta'ala kadha, Allah subhanahu wa ta'ala kadha, Allah subhanahu wa ta'ala kadha. Hilo watu wote wanalifahamu, lakini huwasikii wakisomesha tauhidul uluhiyya ambayo tutaisoma hapo mbele, wala tauhidul asma'i wasifati. Wao wanaamini kigawanyo hichi, kigawanyo ambacho walikiamini wala hakikupinga hata wale mushirikina. Lakini ngoja tuje tusome hiyo tauhidul uluhiyya uone jinsi kazi ilivyoanza na mapambano yalivyoanza katika wakati wa Mtume sallallahu alayhi wasallama. Ila kwenye rububia hamna shaka. Sasa hawa matablighi wanapofanya haya matendo wanakusudia nini? Kuwafuata wale washirikina makafiri kwamba wamejikita katika kigawanyo hichi tu, au ni jahala? Tutakuja kuwa hukumu hapo mbele. Kwa leo tufikie hapa inshallah. Kesho tukijaaliwa uhai na muda ukiwepo, basi tutasoma kigawanyo cha pili katika hivyo vigawanyo vya tauhidi, ambavyo hapo tunaitafuta imani ya Muislamu iliyogawanyika, iliyoingia katika vigawanyo vitatu vya tauhidi. Barakallahu fikum wa fina jamia.